Tumewaita hapa kutambulisha kwanza kwamba tuna mkutano mkubwa wa kitaaluma kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania. Huu mkutano unaitwa APRA Tanzania 2022. Hilo ndio jina la mkutano huo, APRA Tanzania 2022. Mkutano wa mwisho ulifanyika 2019 ambao ulifanyika Kigali, Rwanda. Kwa mkutano unaofuata ndio mkutano huu ambao tunautambulisha leo. Kusudio letu kubwa la kuwaita hapa ni kutambulisha mkutano ambao unaenda kufanyika Tanzania, mkutano wa kitaaluma, lakini vile ni mkutano mkubwa wa kitaaluma kwa mara ya kwanza ndani ya nchi yetu. Unafanyika tarehe 23 mpaka tarehe 27 Mei 2022 katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere, huu ukumbi tuliopo hapa. Kwa hiyo hapa ndipo tunafanyia huo mkutano, lakini vile vile ukumbi mwingine kwa sababu ya matukio, ukumbi mwingine ambao tunafanyia huo mkutano ni ukumbi wa Kilimanjaro Hyatt Regency. Sasa hapa Tanzania matukio mangapi? Hapa Tanzania kuna matukio matatu ambayo ni tofauti kidogo. Tukio la kwanza, wanafanya mkutano na wanafunzi wa vyuo vikuu wanaosoma mass communication, public relations na media kwa ujumla. Kija tarehe 23 wataalika wanafunzi wote wa vyuo vikuu wanaosoma mass communication kwa ajili ya kuongea nao, kwa sababu tunakuwa na watu tofauti tofauti katika.
Kwa ni fursa kama alivyosema Mr. Ndege, fursa muhimu ya kuendeleza jitihada za serikali za kuitangaza Tanzania na kuonyesha wageni uzuri wa nchi yetu pamoja na vivutio vilivyopo vya utalii na uwekezaji. Aidha, wanataaluma wetu watajifunza na kubadilishana uzoefu na wenzao, wanataaluma wenzao kutoka nchi mbalimbali za Afrika na wengine wageni watakaokuja kutoka nje ya bara la Afrika. Tuna ombi maalum kwa wadau na nitumie fursa hii kuwaomba wadau wa public relations nchini waweze kushiriki mkutano huu muhimu. Mkutano huu unaenda na kutoa dira na mustakabali wa namna taaluma ya PR na habari inavyoweza kukuza maendeleo katika bara la Afrika. Na kauli mbiu ya mkutano wetu ni One Africa, we bring Africa to Tanzania. Kuna washiriki ambao wamethibitisha kwamba watashiriki kwenye mkutano huu kutoka nchi 23, nchi 21 za Afrika, lakini pia kuna ambao wamethibitisha kutoka United States of America na Bulgaria. Watu wanaendelea kujiandikisha na kama alivyosema so far zaidi ya watu 300 tayari wameshajiandikisha kwamba watashiriki kwenye mkutano huu. Tunategemea kadri siku zinavyokwenda idadi itazidi kuongezeka. Kutakuwa na mabalozi wa nchi za Afrika wanaowakilisha nchi zao hapa Tanzania. Lakini pia kutakuwa na wakuu wa vyama na taasisi za PR barani Afrika. Wakuu hao ni kama Paul Holmes ambaye ni mwanzilishi wa The Holmes Report and the Provoke Media, Justin Green, yeye ni rais na mtendaji mkuu wa Global Alliance for Public Relations Association and Communications Management. Pia atakuwepo Mr. Yomi Badejo Okusanya, yeye ni rais wa Africa Public Relations Association.
Wawekezaji mbalimbali wanakaribishwa na kumekuwa na jitihada mbalimbali za kutangaza vivutio vya utalii vya nchi yetu. Kwa hiyo sisi pia PRST tunaunga mkono jitihada hizo, na tulivyopata fursa ya kuendesha mkutano huu wa kimataifa, I mean kwa Afrika APRA, tukasema kwamba lazima tuhakikishe kwamba tuna ile vision ya rais.